Waziri wa Maendeleo ya Kimataifa wa Canada Mheshimiwa Randeep Sarai amefanya ziara ya kikazi nchini Tanzania kuanzia Julai 2025 kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na maendeleo endelevu kwa manufaa ya mataifa haya mawili na kutembelea kituo cha afya cha Makuburi kilichopo Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, moja ya miradi inayofadhiliwa na serikali ya Canada.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Ziara hiyo ilihusisha kukagua utekelezaji wa mpango wa usajili wa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 unaofadhiliwa na serikali ya Canada kupitia UNICEF unaolenga kuwapatia watoto vyeti vya kuzaliwa bila malipo katika vituo vya afya Baba, Mama na Mtoto, pamoja na mradi mwingine wa huduma ya matone ya vitamini A. Waziri huyo alishuhudia utoaji wa matone kwa watoto wa miezi 6 hadi miaka 5, hatua inayosaidia kuimarisha kinga dhidi ya magonjwa kama surua na kuharisha.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
With this support from Canada through UNICEF, now the parents getting birth certificates easily, timely, with no cost because they are not paying. We thank you so much.
Government of the United Republic of Tanzania is really appreciating the very useful support from the government of Canada. So, Honorable Minister, we would like to convey our gratitude to the UNICEF. We've been working with them hand in hand. They are great supporters, but we appreciate the great support from the Canada government. And as we understand,
Lakini tunashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea huduma hii karibu pindi tu unapojifungua.
We thank the government for bringing these services closer to the community because once you give birth,
Ukiwa katika hospitali husika, jina la mtoto likiwa lipo tayari unalo, unapewa cheti chako papo kwa hapo.
Once you give birth to a baby, you can register the baby immediately and get the certificate there and then.
Na kwa urahisi na bure kabisa.
Free of charge and easy.
Na ni muhimu sana kwa sisi wazazi kupata cheti cha mtoto cha kuzaliwa kwa sababu ni haki yake.
It's very important to get a birth certificate because it's a right of a child.
Na pia inamsaidia katika kumtambulisha ili kupata usajili katika shule, NIDA na kadhalika. Asanteni sana.
And it helps the baby to get education and
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Ziara hiyo muhimu ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kimataifa, kitaifa, kiserikali, timu za RHMT na CHMT Ubungo, wafanyakazi wa afya kituo cha Makuburi na wananchi. Ilikuwa ni ziara ya kipekee na muhimu kwa wananchi wa Tanzania. Wakati wa ziara hiyo, viongozi wa TAMISEMI walimuongoza Mheshimiwa Randeep Sarai na timu yake kukagua maeneo ya usajili na huduma za lishe kwa watoto, na kiongozi huyo aliipongeza Tanzania kusajili watoto milioni 11 kufikia 2025 ikilinganishwa na lengo la awali la milioni 7. Na kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Albert Msando aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila katika ziara hiyo muhimu alikuwa na haya ya kusema.
Result, all of them do not have national identification numbers. As a result, all of them do not have driving licenses. As a result, all of them cannot access financial support. It means we are solving a problem that has been there, which is affecting the overall economic situation in our district. We really thank you very much for this program because it now goes beyond a health concern or an education concern. It now provides opportunity for economic empowerment for the young people. Thank you very much for this support.
Akizungumza naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya afya, lishe na ustawi wa jamii Dr. Festo Dugange wakati akiwasilisha taarifa za afua mbalimbali za lishe na usajili wa watoto zinazotekelezwa na serikali ya Tanzania kupitia ufadhili wa serikali ya Canada, alikuwa na haya ya kusema.
The government of Canada to continue this vital partnership to support ongoing expansion of digital innovations, system integration to enhance data sharing between civic birth registration and health systems birth registration, strengthening routine vitamin A supplementation and the community level systems for food fortification and diverse diets for children, women of reproductive age, and adolescents. You are right, Honorable Before I conclude my remarks,
Na kwa upande wake Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Tanzania ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Nutrition International, shirika la kimataifa la nchini Canada linalojikita katika kupambana na utapiamlo duniani, alizungumza yafuatayo.
Kwa nini niko hapa? Siko hapa kama rais mstaafu, hapana. Niko hapa kama mjumbe wa bodi ya shirika kubwa linaloshughulika na lishe duniani, Nutrition International. Baada ya kustaafu amekuja kuniomba nijiunge neno shirika kwenye bodi. Nimeingia kwenye bodi hiyo, nimekuwa naendelea nayo si miaka mingapi sasa, na tunakwenda nayo vizuri. Na moja ya kazi kubwa tunafanya kwenye hii ni kutoa vitamin A. Vitamin A kwa watoto wa chini ya miaka 5. Tunatoa hiyo dunia nzima. Nadhani tuna watoto kama milioni 500 hivi. Hapa Tanzania wako milioni 22. Mwezi Julai mwaka wa jana tulifanya hivyo kwa serikali, lakini hapa tumetoa dozi zote milioni 22. Tumetoa milioni 11 za kwanza zimeshatoka, na sasa bado milioni 11 nyingine, lakini hizo milioni 11 nyingine zipo tayari. Sio kwamba mnasubiri kuagiza, zipo tayari. Ikifika wakati watoto wanapewa. Lakini nimefurahi leo kwa taarifa iliyotolewa kwamba kumbe wamefanya kazi kubwa na watoto wengi sasa wanapata uandikishaji, na pengine itasaidia huko NIDA na kwingineko kupata vitambulisho. Kwa hiyo nimeendelea kuwashukuru serikali ya Canada, lakini naipongeza serikali ya Tanzania kwa sababu hawezi kufanya kazi na watu ambao hawana maana. Hawezi kufanya kazi na watu ambao hawaaminiki. Hawezi kufanya kazi na watu ambao hawajitumi, hawatimizi ipasavyo. Serikali ya Tanzania inatimiza wajibu wao, ndio maana Canada wana furaha, na waziri katika nchi tatu anazotembelea Afrika ameamua kuja Tanzania.
Naye waziri wa maendeleo ya kimataifa wa Canada Mheshimiwa Randeep Sarai amebainisha kuwa dhamira ya serikali ya Canada ni kusaidia kufanikisha mpango huo muhimu unaolenga kusajili watoto wote walio chini ya umri wa miaka 5 na kuwapatia cheti cha kuzaliwa kama moja ya haki ya msingi.
But ensuring every child thrives goes beyond registration. It also means protecting their health and nutrition from the very beginning. This year also marks another major success with over 90% coverage for vitamin A distribution. Canada's support through Nutrition International has helped deliver these results. As medical officials here today know, vitamin A supplementation is one of the most effective, cost-effective ways to reduce child mortality by up to 24% and to protect against deadly illnesses like measles and diarrhea. Every capsule is a step towards a healthier, more resilient Tanzania. Congratulations to the government of Tanzania for these efforts. Together, through nutrition and identity, Tanzanian children will have a healthier, more equitable, and more prosperous future. Thank you. Asante nani sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, umetuelekeza tuitishe watumishi wa halmashauri hii ya Ubungo, lakini pia na watumishi wa kituo hiki. Kwa hivyo si jukumu langu kuongea, ila nikuhakikishie toka tulipopewa taarifa ya ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Kimataifa wa Canada pamoja na kutoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje, ilikuwa ni muda mfupi sana. Lakini nipende kushukuru sana ofisi ya katibu tawala wa mkoa, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo.
Ziara hii sio tu ishara ya mshikamano wa kimataifa, bali ni ziara yenye uzito mkubwa kwa mustakabali wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini Tanzania.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.